Tabia iliyojengeka ya watoto wa shule moja ya msingi wilayani Kilolo mkoani Iringa kuacha shule na kwenda kufanya kazi za ndani katika miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam laibua mapya. Wazazi na walezi waja juu waomba serikali kukomesha tabia hiyo. Machafuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yachukua sura mpya baada ya kikundi kimoja cha wanamgambo kuwaua watu 50, kuchoma moto na kuharibu mali za wananchi. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba yaigaragaza Tanzania Prison bao 3-0 na hivyo kukwea kileleni kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Naam, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, ni kukaribishe katika habari ya kutwa nzima leo ambapo utakuwa nami Lulu Hali, lakini katika upande wa michezo na burudani tutakuwa naye Winga Tele za Witness Ngalawa ambaye atakupasha zaidi katika upande huo wa michezo na burudani. Lakini kwa wakati huu mimi nikwambie karibu sana. Na tukianzia huko wilayani Kilolo, wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Masisiwe wilayani Kilolo wamelalamikia tabia iliyojengeka kwa baadhi ya watoto hao kuacha masomo na kukimbilia mijini ikiwemo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi za ndani. Clement Sanga ana undani wa taarifa hii.
Safari ya kuyaanza maisha na kupata mafanikio makubwa katika umri mdogo ni miongoni mwa sababu zinazowashawishi watoto wengi kukimbilia mijini. Wengi wao wanakatiza masomo na kuziacha familia zao katika lindi la upweke na mawazo yasiyo na ukomo.
Yaani kwa wazazi wenzangu, kwa kweli hata mimi huwa sipendelei watoto wanavyokuwa wanatutoka mashuleni kwa kutoroka na kwenda mijini. Tujitahidi kuelimishana watoto wakasome, sio kwamba kwa sababu mimi mzazi sikusoma na mtoto asisome. Unakuta mzazi anakwambia sisi kwetu toka tulivyomaliza shule hakuna aliyeweza kwenda shule.
Ni kweli hiyo tabia ipo, lakini mara nyingi serikali kama serikali ya kijiji inajitahidi kurekebisha hili swala siku by siku.
Yoazi Mduma ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Masisiwe amesema kwa sasa serikali ya awamu ya sita imeboresha huduma nyingi za kijamii, hali ambayo watoto wengi wameanza kuvutiwa kubaki vijijini.
Ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba sana kwa sababu ya hali duni ya kiuchumi. Sasa kupitia hali vile jinsi maendeleo yanapoendelea kuwepo, kwa mfano umeme unakuja, mawasiliano kwa njia ya simu, mtandao umeletwa. Kwa hiyo na wenyewe wanakuta zile huduma walizokuwa wanakimbilia mjini hata kijijini wakiwepo zinapatikana.
Serikali yetu ina mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule kuanzia shule za awali na msingi, lakini pia inajitahidi kuhakikisha hata kwa kudhibiti utoro kwenye maeneo ya shule za sekondari. Kwa hivi jitihada hizo zipo na zinaendelea.
Hali hii imekuwa ikikatisha tamaa kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo inashuhudiwa hapa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masisiwe Edmund Mtubatwa.
Tunavunjika moyo kwa sababu tunatengeneza watu ambao mwisho wa siku wanaenda wanaishia njiani. Na ikumbuke kwamba maisha ya binadamu ni cycle. Kwa maana kwamba mimi leo ni mwalimu naelekea miaka 45 sasa. Kesho natakiwa nilitae. Nikisha kuwa nimestaafu nategemea kwamba apatikane mwalimu mwingine wa kufundisha hata familia yangu. Sasa wanapokuwa wanafika mahali wanaishia njiani, tunakosa wataalamu wa kutosha hapo baadaye ambao wanaweza wakafika mahali wakaisaidia nchi hii.
Shule ya msingi Masisiwe ni miongoni mwa shule kongwe nchini na ina jumla ya wanafunzi wapatao 318, walimu 7 na miongoni mwao mwalimu mmoja tu ndio wa kike. Clement Sanga, Kilolo, Iringa.
Naam, shukrani sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kitongoji cha Kisimani katika mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi wilaya Chunya mkoani Mbeya wameingiwa hofu ya kufanyiwa vitendo vya kikatili hasa wanawake kwa kwenda kufuata maji umbali mrefu kupita porini. Taarifa ya Marcus Apolinari inatueleza zaidi.
Wananchi wametoa kero hiyo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera na kuiomba serikali kuwajengea vituo vya maji karibu na makazi yao ili waondokane na adha ya kupandisha milima kufata maji porini eneo la mradi, huku wakieleza kuwa baadhi ya visima vya maji vimekamilika lakini havitoi maji katika mamlaka hiyo.
Matundasi B baba, kuna kituo kimoja tu, hakuna maji.
Tenki la Matundasi B halitoi maji hata siku moja, halijajaa maji hata siku moja. Hata tukiondoka sasa hivi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukaangalie kama kuna vituo vingapi ambavyo vipo. Tusiwadanganye wananchi.
Changamoto kidogo ikifika ni usiku, kwa mfano tunaotokea maeneo ya huku, inakuwa ni changamoto sana kupata maji usiku. Ukiona giza limeingia uwezi ukaja kuchota maji kwa sababu ya mazingira yalivyo. Kukiwa na giza utapitaje kuja kuchota maji?
Kwa changamoto kubwa sana ya kufuata maji huku chini, maana kuna mlima mrefu, pia pana pori kubwa tu sana hapo. Alafu muda mwingine tukija huku kuchota maji unakuta hawapo. Kwa tulikuwa tunaenda kudibua pale na maji ni machafu mno, sio rafiki kabisa maji. Kwa tunaendaga kudibua pale maji ndio tuende nayo nyumbani.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametoa siku 14 kwa wakala wa usambazaji wa maji mjini na vijijini RUWASA mkoa wa Mbeya kuhakikisha wanapeleka maji karibu na makazi ya wananchi, huku kaimu mkurugenzi wa RUWASA mkoa wa Mbeya Vivian Mdorwa akaeleza hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hilo.
Ukiwaambia watoke kule waje hapa, hata kama hapa kuna mlinzi na vitu vingine, hali ya usalama huku ikoje? Mtu anaweza kafika hapa, mama akabakwa hapa, huku kuna kamsitu, kule kuna kamsitu, hapa anachota tu ndoo yake, ananyanyuka tu, anabakwa. Tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri kwa wananchi au mabaya? Sasa madam, siku 14 mwambie na RM, siku 14 tafuteni popote pesa, chimbeni mtaro, pelekeni pale maji. Vinginevyo nizipate barua zenu pale ofisini kwanza, mmejiuzuru, mmeshindwa kutekeleza majukumu.
Tenki alilosema ni tenki ambalo linatumia mradi wa zamani. Kidogo maji yake yalikuwa yamepungua, ndio maana tukajenga tenki jipya kwa ajili ya kutosheleza huduma ya matunda kwa kipindi hiki.
Kwa mmejenga.
Limejengwa, ndio hilo tenki la lita 150,000.
Yapo maji.
Yapo, ambao ndio maji yanayotoka hapa kwenda kwenye tenki.
Nikiripoti kutoka wilayani Chunya mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Epimax Apolinari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukielekea nchini Guatemala, takriban watu 54 wamefariki dunia baada ya basi kuanguka kutoka kwenye daraja nje kidogo ya jiji la Guatemala nchini Guatemala. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Idara ya zima nchini Guatemala imesema basi hilo lilokuwa likielekea mji mkuu kutoka idara ya El Progreso lilikuwa na abiria 75 na lilianguka chini ya bonde lenye urefu wa mita kadhaa na kutumbukia kwenye mfereji wa maji taka. Miili ya wengi kati ya 54 waliofariki ni watoto wadogo, akiwemo dereva wa basi hilo, na wote wamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha muda karibu na eneo la ajali. Huduma za dharura zimesema watu wengine 15 waliookolewa wakiwa na majeraha mabaya, ingawa idadi kamili ya walionusurika haijulikani hadi sasa. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ukubwa wa ajali hiyo, huku basi hilo likipinduka na waokoaji wakiondoa miili ya marehemu na walionusurika. Taratibu za kutambua miili hiyo zimeanza na mamlaka imeanza kuandaa orodha ya majina ya marehemu. Najma Abdallah, Channel 10 Plus.
Shukran sana Najma Abdallah kwa taarifa hiyo. Tukielekea huko nchini Kongo, kundi moja la wanamgambo wenye silaha limevamia vijiji viwili na kuwaua raia 50 na kuteketeza mali za wananchi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa kundi la Joiba katika vijiji vya Jugu Jian Viani amethibitisha kuwa wanamgambo wa Codeco wamefanya mashambulizi usiku wa jana na kusababisha vifo vya karibu raia 50 na kujeruhi wengine kadhaa. Amefahamisha kuwa pamoja na mashambulizi hayo, wanamgambo hao wameteketeza nyumba kadhaa kwa kuzichoma moto na kufanya uharibifu mkubwa wa mali za wananchi. Hakuna taarifa zaidi zinazoelezea kuhusu kundi hilo la wanamgambo wa Codeco na kwamba bado una idadi kubwa ya wananchi wenye majeraha makubwa na hali zao ni mbaya sana. Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, wakazi wa Tandale kwa Tumbo wamesema wapo hatarini kupata magonjwa kuambukizwa ikiwemo kipindupindu, homa za matumbo na magonjwa mengine ya milipuko kutokana na uchafu uliokithiri kwenye makazi yao kufuatia maji tiririka ambayo ni machafu yakielekea kwenye makazi yao katika kipindi hiki ambacho hata mvua hazinyeshi. Said Makala amezungumza na wananchi wa eneo la Tandale kwa Tumbo na sokoni.
Wakati serikali ikiwa inapiga hatua kubwa kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na afya jadidi, afya iliyo bora katika masuala ya usafi na usalama wa wananchi. Hapa niko maeneo ya mpakani mwa soko la Tandale pamoja na kwa Tumbo.
Lakini hapa tumekuja, hali hairidhishi katika swala zima la usafi. Maji machafu ambayo yameingia kwenye makazi ya watu yameelezwa kuwa yanachochea maambukizi ya magonjwa ikiwepo kipindupindu. Ni jua ni kali sana, lakini si msimu wa mvua kwa sasa, lakini maji machafu yamejaa katika mifereji na kwenda kwenye makazi ya watu. Wananchi wanasema nini?
Watu wengi sana, sio wa mabondeni tu, mpaka huku juu watu wanaathirika kwa sababu maji hayaendi. Kama unavyoona matakataka haya, mama yetu aliyokuwa karibu wanaathirika sana sababu maji hayaendi asilimia kubwa sana. Mfereji ni mdogo, maji ni mengi. Kwa nini maji yanakuwa ni mengi? Maji yanakuwa ni mengi kwa sababu matakataka yamejaa mpaka sisi inatuathiri sana. Jambo la kwanza kabisa, mlipuko wa magonjwa. Hiyo ndio athari kubwa sana. Ukiacha tu kuingia ndani, magonjwa ndio mlipuko mmoja mbaya sana, kwa sababu unaweza ukasema maji ngoja ingie ndani, lakini je, maji yanaingia ndani, watu wanasafisha, maji yanaondoka, watu wanaendelea kuishi. Kitu kibaya kwa binadamu ni malazi, ambayo malazi hayo inawezekana kwa muda ule unaoumwa ukakuta labda hamna dawa zake, mwisho wa siku watu wanapoteza nini? Maisha. Kwa hiyo inatuathiri sana.
Lakini hapa kikwazo kikubwa ni hili daraja. Natakiwa kwanza libomolewe, liboreshwe daraja kubwa ili kwamba maji yakipita yapite moja kwa moja na uchafu wake. Lakini kwa hali hiyo ikinyesha mvua kubwa, uchafu wote unaletwa kwa fukija unazuiwa kwenye hilo kalafati, kwa hiyo haupiti huku.
Kifupi kwamba tunaomba viongozi wetu wajaribu kutuangalia kutokana kwamba mazingira ambayo sisi tunakaa hayapendezi. Hata barabara yetu pia inahitaji, inawezekana kama upo uwezekano tufanyie mchakato wa kututengenezea mitaro hii hapa, maji yaweze kupita vizuri, barabara hii hapa. Kiukweli ni changamoto kiufupi, kiongozi.
Hakuna jawabu bora zaidi ya kuboreshwa kwa miundombinu hii hapa Tandale. Wanasema mifereji hii itakapozibuliwa na kuwekwa katika mazingira mazuri inaweza kuepusha mambo mengi ya kuwepo maradhi kama ya kipindupindu, hususan pale mvua zitakapoanza kunyesha. Kumbuka kwa sasa mvua zimesimama, lakini hali ya maji machafu ikiendelea kutiririka. Naitwa Saidi Makala kutoka Tandale jijini Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukielekea huko Handeni mkoani Tanga kufuatia sakata la mgogoro wa eneo la Kitalu A uliopelekea kufungwa kwa ofisi ya ardhi kwenye halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, baadhi ya wananchi wanaodai kuporwa maeneo yao na kuuziwa matajiri wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro huo ili wapate haki zao. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anatujuza zaidi.
Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wananchi hao wakiwa kwenye eneo la Kitalu A, mahali ambapo ndipo palipo na mgogoro huo wa muda mrefu, wamesema.
Changamoto ni eneo langu limechukuliwa likauziwa matajiri. Tangia lichukuliwe lina mwaka wa 12 huu, bado tunahangaika. Waliotutetea mpaka sasa hivi wamefanya kazi ya bure. Kila siku kila siku nenda rudi. Tunaomba utusaidie sisi wanyonge.
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais kama mama yetu, tunaomba atusimamie sisi Wanahandeni tuweze kukabidhiwa barua, kwa sababu mkuu wa wilaya alishatukabidhi rasmi maeneo yetu. Tunachotaka ni barua ya kuthibitisha kwamba maeneo yamerudi mikononi mwetu.
Wananchi hao pia wametupa lawama kwa kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga kwa madai ya kuendeleza mgogoro huo ambao viongozi mbalimbali wa chama na serikali wilayani hapa wamefanya juhudi za kuutatua kwa kutoa maelekezo ambayo mpaka sasa bado hayajafanyiwa kazi.
Baraza la madiwani walikishirikiana mkuu wa wilaya pamoja na Chama cha Mapinduzi, wote walitoa agizo maeneo turudishiwe, lakini mpaka sasa mimi ninavyoona wanadharau hawa viongozi tulionao hapa, kwa sababu kamishina kapewa agizo ili amalize mgogoro huu na mpaka hivi sasa hajamaliza. Kwa hali hii mimi kama mzee naona kwamba labda anadharau hawa viongozi wakuu wetu tulionao hapa.
Anatengeneza mgogoro, hauishi kamishna. Yeye ndio kikwazo kikubwa na yeye ndio anasababisha haya yote. Matajiri wanakuja wanamwaga mawe kwenye viwanja vyetu, ukiwaambia wanasema sisi tuna hati. Wanatoaje hati ndani ya mgogoro?
Kamishna wa ardhi mkoa ni mtu mmoja mbaya sana na anasababisha kutokea hatari kubwa sana hapa, watu kuja kuuana. Kwa mfano, namtuma mtu tajiri kama Mushi anakuja kumwaga mawe hapa. Leo mimi kwenye eneo langu ninamkuta, unafikiri kutatokea kitu gani? Wakati mimi ninao familia, ninao ndugu zangu. Unaenda upande wa pili kuna mawe yamemwagwa na tajiri anaitwa Rashidi, ana sheli pale kwa Chaga.
Juhudi za kumtafuta kamishina wa ardhi mkoa wa Tanga kwa njia ya simu ili kupata ufafanuzi juu ya malalamiko ya wananchi hao zimegonga mwamba baada ya simu yake ya mkononi kuita muda mrefu bila kupokelewa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Ernest Mbezi kwa taarifa hiyo. Tukielekea mjini Kampala nchini Uganda, kiongozi wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye amegoma kula akiwa mahabusu katika gereza la Luzira lililoko katika mji mkuu wa nchi hiyo Kampala. Imeelezwa kuwa uamuzi huo unafuatia kile kilichoelezwa na wasaidizi wa Dr. Besigye kupinga kuendelea kuwekwa gerezani baada ya uamuzi wa mahakama kuu nchini humo kuzuia mahakama za kijeshi kwa hukumu raia. Harold Kaija, msaidizi wa kisiasa wa chama cha Besigye cha People's Front for Freedom PFF, amethibitisha hatua ya kiongozi huyo kugoma kula kushinikiza kuachiwa huru.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya
Dr. Besigye, daktari wa kibinafsi wa zamani wa Rais Yoweri Museveni, amekamatwa katika mazingira kutatanisha mwezi Novemba mwaka jana jijini Nairobi pamoja na msaidizi wake wa kisiasa Obeid Lutale kwa tuhuma za kumiliki silaha na risasi kinyume cha sheria, ambapo wote wawili wanapinga mashtaka hayo. Aidha, katika uamuzi wa kihistoria mwezi uliopita, mahakama ya juu ya Uganda ilitangaza kuwa ni kinyume cha katiba kwa mahakama za kijeshi kuwa hukumu raia na kuamuru kesi zote hizo kuhamishiwa katika mahakama za kiraia. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, huko Kilimanjaro, wananchi wa wilaya Same mkoani Kilimanjaro wameombwa kujitokeza kwenda kupima na kupata chanjo ya homa ya ini kwenye vituo vya afya na zahanati ili kuepuka na homa hiyo ambayo tayari imeenea kwenye baadhi ya maeneo wilayani humo, hususan kata ya Maore. Teddy Masawe anaripoti zaidi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Same Yusto Mapande ametoa ombi hilo kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, ambapo amesema tayari madiwani wameanza kupata chanjo hiyo na kuwataka washirikiane na viongozi wa kata na vijiji kuhamasisha wananchi kushiriki zoezi la kupata chanjo hiyo.
Kama tulivyokuwa tunaogopa ugonjwa wa korona kwamba unaua sana, au ugonjwa wa ukimwi jinsi ambavyo tunaogopa kwamba unaua sana, inawezekana homa ya ini ikawa ni hatari kuliko haya magonjwa mawili. Wilaya yetu ya Same, kata ya Maore, tayari kuna wagonjwa. Kwa hiyo watu, kwa kuwa tunasafiri kila siku, hatuko salama, na usalama wetu tu ni kuchanja. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wananchi wote wa halmashauri yetu ya wilaya ya Same tukachanje. Chanjo ni rahisi kwa sababu chanjo ya kwanza utachukuliwa shilingi 10,000, chanjo ya pili baada ya miezi mitatu 10,000, chanjo ya tatu baada ya miezi 6 10,000, utakuwa umeshamaliza kuchanja.
Mganga mkuu wa wilaya Same, Daktari Alex Alexander, akaelezea hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na ugonjwa huo wa homa ya ini.
Kama serikali kumekuwa na jitihada mbalimbali, na mwaka jana 2024 waziri alizindua programu jumuishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu wa hepatitis, ambao hiyo programu jumuishi kwenye sehemu ya mama na mtoto tayari panafanya kazi, kwa maana wajawazito wote wanaokuja kliniki wanapimwa tatizo la hepatitis, lakini pia upande wa wagonjwa wa kawaida au wateja wa kawaida wakija kupata huduma za matibabu pia tunawapa elimu. Tumekuwa na wagonjwa wawili watatu ambao tumewatibia Same, wengine wameenda KCMC, wengine wamekwenda Muhimbili kuhakikisha kwamba wanapata matibabu kwa ajili ya homa ya ini.
Hata hivyo, Daktari Alexander akaelezea jinsi maambukizo ya homa ya ini yanavyoenea kwa mwanadamu.
Ugonjwa huu njia kubwa, kwa sababu ni kirusi, lakini kwa asilimia kubwa ambukizana kwa njia ya kawaida kabisa kama ilivyo kwenye HIV, kwa majimaji kugusana, kwa maana kama kuna sehemu kuna mchubuko ukagusana na damu ya mwingine au ukagusana na majimaji yoyote kama shahawa na kadhalika, ni njia mojawapo ya kusababisha ugonjwa huu kutoka kwa mwingine kwenda kwa mwingine.
Nikiripoti kutoka wilaya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe.
Huko mkoani Mtwara, taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele mkoani Mtwara kwa kushirikiana na bodi ya korosho nchini imejipanga kuendelea kufanya utafiti wa mbegu bora za korosho ili kuwasaidia wakulima kutumia pesa kidogo katika uzalishaji wa zao hilo. Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Mikakati hiyo imeelezwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Dr. Thomas Bwana katika ufunguzi wa mafunzo kwa maafisa ugani 928 kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara. Mafunzo hayo ambayo yamefanyika wilayani Tandahimba yameandaliwa na TARI kwa kushirikiana na bodi ya korosho nchini ikiwa na lengo la kwenda kuwasaidia wakulima kuwa na kilimo chenye tija.
Lengo letu ni kuhakikisha wakulima wetu wanapata mazao mengi kwa resources kidogo.
Kwa mfano, hizi siku za karibuni tumeweza kuja na baadhi ya mbegu ambazo ni nzuri, na nakumbuka katika mafunzo haya pia tutaweka kuna Tariko 1 na Tariko 2, na hizi zinakuwa na ukinzani dhidi ya ugonjwa wa blight ambazo kwa ujumla zimechochea kwa kiasi kikubwa ongezeko la uzalishaji wa korosho. Kwa hiyo ndio hiyo inayosema kwamba tunataka wewe uzalishe mazao mengi lakini kwa gharama kidogo.
Kashirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mnawafikia wakulima wote na kuwapa mafunzo ya kazi zao zile za uzalishaji ili waweze kuzalisha kwa tija.
Hivi sasa tunavyoongelea mabadiliko ya tabia nchi, kunakuja wadudu ambao hatujawahi kuwaona kutoka maeneo mengine ya dunia hii, lakini pia wataalamu wetu kupitia research wamegundua namna gani ya kuwadhibiti. Kwa hiyo una sababu kubwa ya kunyanyuka na kuja kuhudhuria mafunzo haya.
Aidha, baadhi ya maafisa ugani hao waliopatiwa mafunzo wanaeleza namna atakavyofanikisha malengo hayo.
Tutakwenda kutoa elimu hiyo, lakini pia kuhakikisha mikorosho inakaa katika mazingira ambayo yatakuwa safi na salama, kwa maana kuhakikisha yale mashamba ambayo ni yako kwenye mapori, kuondoa mapori pamoja na vichaka vyote ambavyo vipo ili mkorosho uweze kukaa sawa.
Maelekezo ambayo tumepewa na bodi na mafunzo ambayo TARI wametupatia, tunaenda kuwapa na wao tunawafanyia nao kazi ili kupata ongezeko la korosho.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adamalima, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Adam Malima kwa taarifa hiyo. Askari watatu kati ya 13 wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato wilayani Biharamulo mkoani Kagera wamefukuzwa kazi baada ya kugundulika kupokea rushwa zaidi ya milioni 500 kutoka kwa wafugaji wa ng'ombe ili kuwaruhusu kuchungia mifugo yao ndani ya hifadhi hiyo ambapo ni kinyume na sheria. Joakius Joakim kutoka mkoani Kagera anatueleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari Februari 11 mwaka huu katika ukumbi mdogo wa ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera, Bwana Mkalimoto amesema kuwa uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa askari 13 wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato walipatikana na hatia na askari watatu walifukuzwa kazi, wanne wameshushwa vyeo huku wengine 6 wakipunguzwa mshahara kwa asilimia 15.
Tunatoa wito kwa askari katika eneo hilo waendelee kuzuia vitendo, kutokujihusisha na vitendo vya rushwa na kuruhusu, waendelee waache kuruhusu mifugo kufugiwa kwenye hifadhi ya Burigi na pia waache kuchukua vitendo vya rushwa. Na tunatoa shukrani na pongezi pia kwa TANAPA kwa hatua walizochukua dhidi ya askari wao. Wameonyesha jinsi gani ambao ni wepesi wa kuchukua hatua ili iwe fundisho kwa askari wengine kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Mkalimoto ameendelea kusema kuwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera itaendelea kuzuia rushwa katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu kwa wananchi ambao wameanza kupita kuonesha nia za kugombea kabla ya muda wa uchaguzi kuanza.
Kwa hiyo tunaendelea kukusanya taarifa za kiintelijensia na taarifa za wazi ili kubaini harakati za watu wote wanaojipitisha pitisha kinyume na taratibu kuanza kufanya kampeni kabla ya muda na kufanya vitendo vya rushwa. Lengo ni kukusanya taarifa za kina, kuzifanyia uchambuzi na kuchukua hatua stahiki. Kwa wale ambao tutapata ushahidi wa kutosha, tutawafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria.
TAKUKURU mkoa wa Kagera imesema kuwa wamepokea malalamiko 108. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 55 hayahusu vitendo vya rushwa, hivyo walalamikaji walielimishwa na kupewa ushauri juu ya malalamiko hayo. Pia malalamiko 53 yalihusu rushwa na kufunguliwa majalada ya uchunguzi. Kutoka ofisi za TAKUKURU zilizopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joakim.
Tukiangazia huko nchini Algeria, taifa hilo limekataa pendekezo la waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu Wapalestina kupewa makazi mapya nje ya nchi yao na kwamba serikali yao ianzishwe kwenye ardhi ya Saudia. Tupate taarifa zaidi.
Katika taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Algeria imesema matamshi hayo yanalenga kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuungwa mkono kwa Saudi Arabia na jaribio la kudhoofisha mamlaka katika ardhi yake. Wizara hiyo pia imeonyesha dhamira ya muda mrefu ya Algeria ya kutetea haki za Wapalestina na kukataa pendekezo lolote linalohatarisha mamlaka ya Palestina au umoja wa kieneo wa mataifa ya Kiarabu. Itakumbukwa Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu wiki iliyopita alipendekeza Saudi Arabia iwe sehemu ya kuwa taifa la Wapalestina kutokana na rasilimali zake nyingi za ardhi, inaweza kutenga sehemu ya ardhi yake kwa ajili ya taifa la Palestina. Hata hivyo, pendekezo hilo limeibua shutuma nyingi kutoka kwa Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yanaiona kama kupuuza mamlaka ya Wapalestina na kujaribu kuepusha hatua za Israel huko Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan.
Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT imewataka wanafunzi wa kike katika shule za sekondari nchini kujiunga na kozi za sayansi STEM ili waweze kunufaika na ajira za moja kwa moja zitokanazo na elimu ya vitendo. Henry Kavirondo anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa na afisa miliki na mazingira kutoka DIT Doris Mgogo kwenye kilele cha siku ya wanawake na wasichana katika taaluma za STEM, wakati akiwahamasisha wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari Pamba jijini Mwanza kujiunga na kozi za sayansi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa support kupitia mradi wa EASTRIP ambao unatekelezwa na DIT. Toka mradi huu umeanza miaka 5 iliyopita, tumeweza kuongeza enrollment ya wanawake na wasichana kujiunga na kozi za STEM, lakini pia kumekuwa na ufadhili wa watoto wa kike.
Tulichokibaini katika hasa hasa katika chuo chetu, enrollment ya wasichana ilikuwa iko chini sana. Unaweza kukuta darasa maybe na watu 50, lakini kati ya hawa maybe less than 10 wanakuwa ni wanawake. Kwa tukaona kuna gap kubwa baina ya enrollment ya wanawake na wanaume. Kwa maana tukaanzisha hizi campaign.
Kutokana na umuhimu wa masomo ya sayansi, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Pamba wanaeleza mitazamo yao.
Wametupa hamasa kwamba masomo ya sayansi ni bora. Mimi niko kidato cha pili, lakini nimehamasika kwamba nisome sayansi. Kwa masomo ya sayansi mojawapo ni hesabu, chemistry, biology na mengineyo.
Familia zetu hazina kwenye attitude za kusomesha, zimewafeva sana watoto wa kiume, na mtoto wa kike anajikuta anapatwa na changamoto nyingi kama vile kazi za nyumbani, kuosha nini watoto, kufanyaje. Kwa hiyo hizo shughuli zinamfanya aweze kukosa muda wa kufanyaje, wa kusoma.
Ninapenda kuhamasisha wasichana wengi wote wanafunzi wabadilishe mtazamo wao juu ya masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi sio masomo magumu, bali ni masomo yenye uwezo na yenye uwezo wa kufungua fursa kwa wanafunzi.
Matarajio ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT kupitia hamasa hii ni kuondoa pengo lililopo kati ya wanafunzi wa kike na wa kiume wanaochukua kozi za sayansi baada ya kubainika kuwa wanafunzi wa kiume ni wengi kuliko wanafunzi wa kike katika mchepuo huo. Henry Kavirondo, Mwanza.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya Henry Kavirondo kutoka huko mkoani Mwanza ndio inatupasa kwenda kuungana na Winga Teleza Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Hii ni Channel 10 Plus na mimi ni Lulu Ali, baki nasi.
Shukrani Lulu Ali. Ni ule wasaa mwana michezo, tukadunde dunde viwanjani kufahamishana mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri kunako viunga tofauti tofauti, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Terza Witness Ngalao ambaye ndakutisha huko kufahamu mengi zaidi ya kimichezo pamoja na burudani. Na moja kwa moja naanza katika ligi kuu soka Tanzania bara ambapo imeendelea hii leo kwa michezo mitatu ya mzunguko wa 18 ambapo imeshuhudiwa mnyama Simba akifanikiwa kuvuna alama zote tatu mbele ya Tanzania Prison katika mchezo uliochezwa katika dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Na mara tu baada ya kutamatika mtanange huo, mashabiki na wadau wa soka ambao walijitokeza uwanjani hapo walikuwa na haya ya kusema.
Nimekwambia hivi, namshukuru sana Ladack Chasambi kwa sababu yeye ndo aliwafanya Yanga wakae siku tatu kileleni na leo tumewashusha.
Ligi ni ndefu na upinzani upo, kila mtu wao na sisi wote tunataka kugombania tubakie kileleni. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na wao na sisi wataendelea kupambana. Mwisho wa siku bingwa atapatikana. Kama timu zote ni sawa, basi itakuwa ni baraka Mwenyezi Mungu ndio atatugia hiyo bingwa.
Sisi hatusukumi na mitandao. Hii ni profession club, Inaendesha utaratibu wa mashindano na mchezo kulingana na technical bench inavyosema. Hatuna muda wa kuzungumza na mtu individually, lakini kwa mazingira yaliyokuwa imejitokeza tulizungumza na mchezaji kwa kumweleza tu kwamba ni matokeo ya kawaida, ni kama vile ambavyo unaona mchezaji ameshindwa kufunga goli na yeye vile amesababisha amefungwa goli. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
First of all, the fans for showing the support to Chasambi, with a banner that support, and that is what we need. Simba is more than just a club, it's a family, and we felt the support from the fans today. We felt it truly how they supported the team, how they supported Chasambi in such a difficult moment, and the players, a young player, a national treasure, a huge, huge talent, and the players for supporting him. And I'm so happy he can just silence the critics by scoring a goal today.
Tumeshindwa kucope intensity ya Simba, level fitness ya timu ambayo tumekutana nayo, quality ya timu ambayo tumekutana nayo. Sisi tulikuwa wa pili katika kila matukio. Sio, maana yake ni kwamba tulikuwa tukishindwa kuwahi mpira wa kwanza ambao Simba wana control. Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji.
Ukiachilia mbali ya kwamba tumeshinda, lakini kila kitu ambacho tulitamani kitokee kimetokea hii leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba kitu na kikaja kama kilivyo, kasoro kimoja tu, lakini vyote ambavyo tulitaka ama tuliomba vitokee leo vimetokea. Kwanza tulitaka kupata ushindi, tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulihitaji ushindi ili kurejea katika nafasi yetu ya kwanza. Wa mbili havai moja. Tulifahamu ya kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni swala la muda mfupi tu kushuka pale. Kwa tulihitaji ushindi leo ili kumshusha mtu pale na mnyama arejee katika nafasi yake ya siku zote. Hilo tumefanikiwa. Lakini tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli. Afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana.
Kwa matokeo hayo, Simba anaongoza ligi akiwa na alama 47, akimzidi alama moja tu mpinzani wake Yanga mwenye alama 46, ambapo wote wakiwa wamecheza michezo sawa sawia. Nikiachana na taarifa hiyo, imeelezwa kuwa uwepo wa wachezaji bora wa kigeni kwenye timu tofauti ni sehemu ya chachu ya ubora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na ushindani kuongezeka zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Hayo yameelezwa na aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula, ambapo amesema kwa sasa ligi imekuwa shindani kutokana na uwekezaji wa vilabu vyote kama ilivyo kwa wakongwe Simba na Yanga.
Ukiangalia kwenye uchezaji, timu nyingi ambazo zamani tulikuwa tunaziona ni timu ndogo zimeanza kujenga kujiamini sana na kuweza kucheza na timu tunazosema ni kubwa. Na hili pia linaendelea kupunguza yale mawazo ya watu walikuwa wanasema kwamba timu kubwa zinafifisha nafasi ya vijana wa Kitanzania kuweza kupata nafasi ya kucheza. Ukiangalia mechi za hivi karibuni zimedhihirisha wazi kabisa kwamba hata wazawa wa Tanzania wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wa nje inaongeza hamasa na ubora wa ligi yetu.
Sambamba na hilo, Kajula amesema uwepo wa ligi bora na shindani kunachochea maendeleo ya mpira wa miguu nchini.
Ligi inapokuwa hivi yenye ushindani mkubwa hivi, ndipo unapopata maendeleo makubwa kuliko timu moja iwe imeiacha nyingine mbali sana. Maana yake inaonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya vilabu hivi vinavyoongoza ligi. Kwa naamini tunaenda vizuri kama Tanzania, na CHAN na AFCON italeta mabadiliko tena mengine makubwa zaidi, kwa sababu sasa tutakuwa tuna viwanja vingi vya mazoezi na viwanja vingi vya mechi. Kwa hata hizi program na ushindani huu utaenda kuzalisha vipaji vingine vingi zaidi.
Shabani Mpute, michezo.
Shukrani mwana michezo wetu kwa taarifa hiyo.
Kwingineko, taasisi ya Global Impact Transformation kwa kushirikiana na shirikisho la soka nchini TFF imeendesha semina maalum kwa wachezaji na viongozi wa timu za wanawake mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kutoa elimu na namna bora ya kuishi kwenye tasnia hiyo. Taarifa zaidi na mwana michezo wetu.
Akizungumza kando ya semina hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya Global Impact Transformation Martha Ngambi amesema wameamua kuendesha mafunzo hayo kama sehemu ya ushiriki wao katika kukuza na kuendeleza soka la wanawake kwa kuwajengea uwezo wasichana kuhusu elimu ya unyanyasaji wa kijinsia.
Tumependekeza zaidi na tunatumia zaidi wanaume kuwa wenyewe ndo wawe kwenye mstari pale wa mbele, yani wenyewe ndo wanashika hatamu ya kupinga huo ukatili wa kijinsia. Na ndio maana hata kwenye workshop yetu ya leo kama ulivyoona ni tunaongea na wachezaji ambao ni wa kike, lakini tumehakikisha tumewaleta wanaume ambao tunao makocha na viongozi mbalimbali wa benchi la ufundi.
Semina hiyo imehudhuriwa pia na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa wanawake Tanzania TWFA Somoe Ng'itu, ambapo ameeleza umuhimu wa semina hiyo.
Baadhi ya makocha hapa wameweka wazi, wao ndio makocha, wao ndio wamiliki, wao ndio wazazi, wao ndio walezi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi baada ya kuelezea hivyo, tunahitaji tuwaeleze mfumo halisi unaotakiwa. Lazima timu iwe na mmiliki, timu iwe na daktari, timu iwe na meneja, timu iwe na security officer.
Kweli tumepewa dawa kweli, maana ni nzuri kwetu kwa sababu vitu ambavyo tumefundishwa tulikuwa hatuna mwanzo, na tunaamini kuwa hivi vitu ambavyo tumevipata leo vinaenda kututengenezea sisi mwongozo mzuri na mafanikio mazuri katika njia zetu za mafanikio ya soka letu.
Hii inatupa mwamko na hata kuendelea kwamba tusikate tamaa kwa ajili ya kuendeleza soka, lakini japokuwa mpira huu ni mgumu sana katika sababu wawekezaji wengi hawauangalii, wanachoangalia sana ni mpira wa kiume, na hata kama watakuja kuangalia basi wanaangalia kwa ngazi ya juu na sio ya chini.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Namna hivyo, taarifa hiyo kuhusiana na semina kwa ajili ya viongozi katika soka la wanawake hapa nchini ndio inaweka utuo upande wa viwanjani kitaifa. Na sasa ni ule wasaa wa mshike mshike katika anga la michezo kimataifa, na moja kwa moja tunaenda kuungana na mwanamichezo wetu Salum Pelembo kufahamu kunani kunako anga la kimataifa.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na tutaangazia mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuendelea juma hili kwa jumla ya michezo 8 ya hatua ya mtoano, ambapo timu 8 zitakazofanya vizuri katika hatua hii zitaungana na timu zingine 8 zilizofuzu moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora. Hii leo kutakuwa na michezo minne, ambapo mapema majira ya saa 2:45 Brest watawakaribisha Paris Saint-Germain katika uwanja wa Stade Roudourou huko Guingamp, Ufaransa. Ikiwa hii ndio mechi pekee katika hatua hii itakayozikutanisha timu zinazotoka katika nchi moja. Majira ya saa 5 kamili usiku Sporting CP ya Ureno itawakaribisha Borussia Dortmund ya Ujerumani katika uwanja wa Jose Alvalade pale Lisbon, Ureno. Dortmund itaongozwa na kocha wao mpya Niko Kovac kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Vibibi vya Turin Juventus watakipiga dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi katika uwanja wa Allianz nchini Italia. Mchezo mkubwa wa siku utakuwa pale Etihad Stadium nchini Uingereza, ambapo Manchester City watakuwa nyumbani kuumana na Real Madrid kutoka Uhispania. Mechi hii inatazamiwa kuwa na ushindani mkubwa, kwani imekuwa mechi inayojirudia katika miaka ya karibuni. Mechi za mkondo wa pili zitachezwa wiki ijayo tarehe 19 Februari. Salum Pelembo, Kimataifa.
Namna hivyo ambavyo mwanamichezo wetu Salum Pelembo ametupitisha kunako anga la kimataifa kufahamu mengi ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri katika anga la michezo kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani moja kwa moja tunaenda kutazama zile ambazo zinabamba kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na mitandao tofauti tofauti. Na moja kwa moja tukio hili ambalo linabamba linatoka nchini Sri Lanka, ambapo tumbili wamezua tafrani kwenye kituo cha uzalishaji umeme kusini mwa Colombo na kusababisha kukatika kwa umeme nchini humo. Taarifa hiyo bwana imeelezwa na waziri wa nishati nchini Sri Lanka Kumara Jayakody mbele ya waandishi wa habari kwamba tumbili huyo Aliguswa na transfoma ya gridi ya umeme, jambo ambalo lilisababisha usawa kutoweka kwenye mfumo wa umeme na hivyo kuleta madhara kwa usambazaji wa umeme. Kukatika kwa umeme kulianza mapema na kusababisha makundi mengi ya wananchi kutegemea jenereta kwa muda mrefu. Maafisa wa serikali wamesema kuwa kurejeshwa kwa umeme kutachukua muda, huku vituo muhimu kama vya matibabu na mitambo ya kusafirishia maji vikipatiwa kipaumbele zaidi ili tu kuhakikisha huduma ya umeme inaendelea kupatikana. Waziri huyo wa nishati amesema kurejeshwa kwa huduma za umeme kutafanyika kwa hatua na hatua na kwamba ni muhimu kwa huduma muhimu kupewa kipaumbele ili tu kuepusha madhara makubwa kwa jamii. Kwa sasa mamlaka ya Sri Lanka zinaendelea na jitihada za kurejesha hali ya kawaida, huku wakitoa wito kwa wananchi kuwa wavumilivu wakati kipindi hiki wakijaribu kuweka usawa ili maeneo yote yaweze kupata umeme. Na ndivyo ambavyo tumbili huyo aliyeleta kizaazaa huko nchini Sri Lanka anavyotamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa siku ya leo. Kumbuka mimi ni Winga Tereza Witness Ngalawa, nikurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Naam, namna hiyo Winga Taylor Witness Ngalawa anatosha katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, nikukumbushe katika upande wa habari ya kutazama leo ulikuwa nami Lulu Hali. Naweza kushukuru wewe mtazamaji kwa kuendelea kutazama Channel 10 Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine uwe na usiku mwema.